Wa dhahaba Shafi'iyatu wal Hanabila, na wamekwenda kwenye kauli watu wa Imamu Shafi'i na watu wa Ahmad ibn Hanbal ila annahu yustahabbu an yauka ani dhakari bishataini mutamathilatayn, ya kwamba imependekezwa mtoto wa kiume aweze kufanyiwa akika, achinjiwe mbuzi wawili ambao wanafanana katika maumbile yao au maumbo yao. Wa anil untha bishatin, na yule mtoto wa kike aliyezaliwa anatakiwa achinjiwe mbuzi mmoja. Lihadithi Aisha radhiyallahu anha, kwa hadithi ya mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwende yeye, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qal, hakika ya mtume wa Mwenyezi Mungu rehma na amani zimshukie yeye amesema, man ahabba an yansuka an waladihi, yule ambaye atapenda kumfanyia akika mtoto wake, kumchinjia mtoto wake, falyansuka anhu anil ghulami shatani wa anil jariyati shatun, basi na amchinjie mtoto wa kiume katika kumfanyia akika mbuzi wawili, na yule mtoto wa kike amchinjie mbuzi mmoja. Haya ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwamba yule mtoto ambaye anayezaliwa awe wa kiume anatakiwa achinjiwe mbuzi wawili waliofanana katika maumbile yao, na yule ambaye ni mtoto wa kike anatakiwa achinjiwe mbuzi mmoja. Huu ndio mwito na ndiyo mafundisho ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Tuachane na yale mambo ambayo ni ya kijahilia. Mtoto kila anapovuka mwaka, basi mtoto yule anafanyiwa birthday na baba yake. Kama yule baba anakwenda kama ni Naivas, anakwenda kama ni Nakumatt, anakwenda sehemu yoyote ambayo anahisi atakwenda kuipata keki, keki ile ambayo inaandikwa jina la mtoto kama yule, kisha inakuja kuwekwa mbele ya watoto wenzake, na pengine wameitwa marafiki, majirani, family friends, zimekuja mahala kama pale, keki watu wanawasha mishumaa. Baada dhalika mtoto yule anaimbiwa happy birthday to you, kisha anakwenda kuizima ile mishumaa, kisha anaambiwa rafiki yake kipenzi aweze kuikata ile keki, au yeye aweze kuikata ile keki na kuwalisha wale marafiki zake au kuwalisha wale jamaa zake. Wallahi, hii ni bid'a, haiko katika mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Mtume anasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum, yoyote mwenye kujifananisha na watu fulani basi ajue na yeye ni miongoni mwa watu hao. Hii sunna imetoka wapi? Hii sunna imetoka kwa watu ambao wasiokuwa Waislamu. Leo inafikia mahala umekaa wamuona mtoto wa kiume ama mtoto wa kike, wanakuja marafiki zake na jidoo la maji, anakwenda kumwagia mtoto kama yule maji. Yule akishtuka akikasirika, watoto wenzake wanamwimbia happy birthday to you. Haya mambo tumetoa wapi? Wakati kuna muongozo wa dini yetu, wakati tuna mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, na mtu huyo unaweza kumueleza akakwambia, bwana, mimi sina uwezo, lakini uwezo wa kununua keki na uwezo wa kuita marafiki, masoda, majuisi yakatengenezwa, ambayo ukipiga gharama inaweza kufika kununua mbuzi mmoja au wawili. Uwezo huo anao, lakini uwezo wa kununua mbuzi hana. Haya yote ni kwa sababu tupo kinyume na mbali na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Mtume anasema yule ambaye anapenda kumchinjia mtoto wake wa kiume basi amchinjie mbuzi wawili, na yule ambaye anapenda kumchinjia mtoto wake wa kike basi amchinjie mbuzi mmoja. Rawahu Abu Daud, hadithi hii imepokewa na Abu Daud, utaipata kwa nambari 2842. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata katika kitabu nambari 4 ukurasa Ni 213. Nenda kwenye kitabu vile vile Nihayatul Muhtaj, kitabu nambari 8 ukurasa 138, hayo maneno utayapata.